Simiyu oye! Busega oye! Lamadi oye! CCM oye! Ndugu zangu, katika miaka 5 iliyopita mafanikio ni mengi kama alivyosema mgombea ubunge hapa. Sasa labda niwaulize, je, maji mmeyaona? Shule mmeziona? Hospitali ya wilaya, vituo vya afya na zahanati mmeona? Kuna upungufu wa dawa? Hakuna. Haya, nini chengine? Ujenzi wa barabara mmeanza kuona? Haya, nachotaka kuambia ni kwamba safari ya maendeleo huanza na moja. Hakuna uongozi unaoweza kufanya mambo yote ya maendeleo kwa moja. Lakini nataka kuambia awamu ya 6 tumejitahidi sana kugusa kila sekta. Tumekwenda kwenye afya, tumekwenda kwenye elimu, tumekwenda kwenye maji, tumekwenda kwenye umeme, tumekwenda kwenye usafirishaji, mabarabara tumeanza kujenga. Kwa hiyo tumegusa kila sekta. Tumekwenda kwa wafugaji, tumekwenda kwenye kilimo. Hakuna sekta ambayo tumeiacha. Lakini maendeleo ni hatua, unaanza, unakwenda, unakwenda mpaka ufike pale unapotaka. Kwa ndugu zangu wana Lamadi, kazi kubwa tumeifanya ndani ya jimbo lenu, kazi kubwa sana. Na ndani ya wilaya yenu kazi kubwa sana. Amesema mgombea ubunge hapa, angeamua kusema yote, mikutano hii huwa tunapanga dakika 20 tu. Sasa angeamua kusema yote angetumia saa nzima. Lakini nyinyi ni mashahidi mambo yaliyofanyika kwenye maeneo yenu. Nachotaka kusema, mkituchagua Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kufanya kazi tena kwenye sekta zote hizo. Na mkisoma kitabu kidogo cha ilani, kile kidogo cha mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega, majimbo haya yaliyopo, tumepanga kitu gani? Natambua vyema kwenye mabarabara kazi imeanza na hiyo kazi inaendelea na haitasimama. Imeanza na haitasimama. Tutajenga barabara kama inavyoonekana kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Ndugu zangu, natambua vyema ahadi yangu ya soko hapa Lamadi. Na hapa nataka niseme kidogo. Niliahidi, na kama mnavyojua, Samia Suluhu akiahidi anatekeleza. Nilitenga fedha za kujenga soko hapa Lamadi. Ni ushauri diwani wanabishana Lamadi au Nyashimo, soko lile halikujengwa. Lakini ahadi yangu iko pale pale, madiwani watakapoelewana. Na wakati ule ahadi yangu ilikuwa ni kujenga soko lile, ndiyo ahadi niliyoiweka, soko hapa Lamadi. Kwa hiyo kama hakuna eneo, madiwani watakuja kukaa na kuzungumza, Lamadi hakuna eneo, soko liende eneo jingine. Lakini ahadi niliyoitoa ilikuwa ni soko stendi ya mabasi kule Nyashimo. Kupitia mradi wa TACTIC tukishirikiana na serikali tunakuja kufanya yote mawili, stendi na soko yatakayowekwa. Kwa diwani wajue ahadi ni soko hapa Lamadi. Kama kule Nyashimo, hilo ni ombi jingine, lakini tunajua Nyashimo soko hapa Lamadi. Kwa hiyo niwaahidi, ahadi yangu iko pale pale, na madiwani waelewane, soko lijengwe. Kwa hiyo si serikali ambayo haikutimiza wajibu, bali ni mvutano ndani ya halmashauri yenu. Busega oye! Lamadi oye!